Wanamapinduzi wa AFC M23 waomba wakaazi wa eneo ambalo wamedhibiti kuchangia amani na usalama. Wamesema hayo wakati wa mazungumzo na wakaazi wa kata la Byahi. Jeanne Muhozi ni mmoja wa timu la uhamasishaji wa M23 Kivu Kaskazini.
Quartier Bujovu oye! Quartier Bujovu oye! Tupepe kwanza, sie wote tupepe, tupepe, tupepe. Wamama tuko, wamama tuko, wamama tunaweza. Asanti sana. Mie wananiita kwa majina, wananiita Mama Jeanne Muhozi, na mie ni ndugu yenu tu hapa Goma. Nashukuru kuona mmetupokea kabisa. Tunashukuru kwa kuona hii umati yote inaonesha kama tuko pamoja. Ni kweli tuko pamoja? Tuko pamoja. AFC M23 oye! AFC M23 oye! General Makenga oye! General Makenga oye! Corneille Nangaa oye! Gouverneur wetu msimsahau, eh? Erasto Musanga Bahati oye! Asante sana. Mimi nawashukuru kabisa, ninaona kabisa tumekuwa pamoja kabisa. Jua tungelikuwa pamoja, singeliona hii umati yote. Inaonesha kabisa tunaungana. Sasa wandugu wapenzi, mimi nawaletea kwanza habari moja ya kusema umoja. Umoja ni nguvu, haiko vile? Mnajua tumekuwa na uongozi ya kututenganisha, ya kubaguana, ya kuona mrefu mfupi. Ile pouvoir yafa tunaikatala. Ile pouvoir ya ubaguzi bandugu tuikatale. Haiko vile? Pouvoir ya kutubagua hatuitaki, tunaikatala kabisa. Tulikomana sie wote mwa hii Goma na hakuna mwanajua kabila ya mwingine. Tulikuwa tunajua mwenye mnasikilizana wote ni ndugu yako. Tuliishi kabisa vile miaka na miaka. Lakini hii pouvoir hii inakuja kutuonesha kama sie Wakongomani hatuko bandugu na tuikatale. Na ndio maana wakubwa wetu, wakubwa ya chama balisema bakaona kama hatutaendelea kuishi mu division. Kwa ile wakati yenye tulikuwa na Tshilombo hapa, hangeliweza nyie wote hamungeliweza kufika hapa, labda tungeliweza kuona watu wawili wala watatu. Lakini ile umoja yenye wakubwa yetu ya chama General Makenga akasema hapana, ubaguzi tunaikataa. Corneille Nangaa akasema hapana. Erasto Musanga Bahati akasema hapana. Na ndio maana hii umati tunaiona leo. Basi wandugu, tuendelee tuungane, na ninajua kama sie wa mama tuna nguvu na tunaweza. Wamama tulete umoja kati yetu, tuache maubaguzi. Na sie wamama ndio tutaendelea kufundisha babwana zetu, wa kaka zetu, watoto wetu kuwa wanapasha kuishi umoja, kuishi umoja bila ubaguzi. Ile message mimi naibaletea mwa hii asubuhi ya leo, na mimi nafurahi juu ninaona vinaanza endeka kabisa. Na ndio maana mnaenda, na ndio kwa maana mko mnaangalia mwa hii masiku 40 voleurs zimetoka. 40 voleurs wameenda wapi? Oh la la. Nawaambia tunashukuru wakubwa yetu ya chama ndio wanatuletea hii umoja tena leo yenye tuko nayo, na tuendelee vile. Lakini wamama tuendelee, tuhimize watoto wetu, tuhimize watoto wetu wakuje tuungane, Tutoshe hii pouvoir ya kututenganisha, kwani sie wote ni Wakongomani. Hakuna mkongomani spesiale kushinda mwingine. Sie wote ni Wakongomani. Tugombanishe hii ubaguzi, tuitoshe, tutoshe hii ubaguzi kati yetu, na ndio tutaweza kujenga nchi yetu. Basi kwa machache nipenda niwapatie ile message tu, ila tu tuendelee tuishi pamoja na tuungane. Wamama tuko nguvu, wamama tunaweza, wamama tunaweza.
Kwa hiyo sasa tuko na mgeni wetu ambaye ni mzazi wetu Vice Cordo Papa Teo, anawezi simama anawasalimia. Karibu Papa Teo, Vice Cordo.
Watoto ya Bujovu hamjambo, watoto ya Mungu tunawapenda sana na Mungu awabariki.
Tumshangilie, tumshangilie. Tuko furaha iko yote, na hiyo furaha mwitupatie leo wenyewe tutaenda nao leo, mko na bahati ya mingi kushikia wadada na nyinyi mjitahidi.
Nafurahi kuona niko kwetu. Babangu alizaliwa hapa, kakomalia hapa. Mimi nafurahi kabisa. Mimi nakumbuka siku nilifika hapa ya kwanza, nilikutana na sura ya watu yote ikaikasirika. Lakini mimi nafurahi kuona mko mnacheka, mnacheza. Si ndio? Mshatupenda tena sana. Mko mnalala mnasinzia. Ndio. Njia nini? Njia ya amani. Ndio ile tu tunatafuta, na ndio maana hii ekipe iko hapa. Hii ekipe haikie nyanyasa, hii ekipe haikie sema vibaya, inakia habari ya amani. Adui mwenyewe pembeni yako umwambie ile ni swala ya Chilombo. Sisi tulishapita vile, tuko mu amani yetu, mtuachie raha zetu. Amena. Merci beaucoup.
Watoto wa Bujovu hamjambo? Kule nyuma siwasikie mzuri. Hamjambo huko? Hamjambo hapa? Si ndio mara ya kwanza mnaona soda inaingia population, si ndio? Sisi ni jeshi ya raia, si ndio? Na kama ulipiga kachupa kako usiku, sogelea komanda mwenyewe kwa patrui, mwambie nisindikize tu nyumbani, atakusindikiza. Sawa, tunaona mzuri, si ndio? Kila mtu mimi naona mimi napenda changamoto juu kwa baridi kiko, si ndio? Sawa. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na nani vijana? Na sisi wenyewe. Kongo tuijenge, tuijenge, Kongo tuijenge.
Hata hivyo, wakaazi nao wakitoa malalamiko yao.
Mimi nimekuja hapa kuhudhuria ku mitingi ya chama AFC, njo nimekia sikia vya wakubwa wetu wako wanasema mboshe wakati wa Byahi tunafurahi kwanja kitu tushakuwa na amani, amani sécurité kwesha jikaza malgré tout watu wa assainissement wanatunaye wako watusumbua juu ya mataxes, mais nayo wamesema batavitushe vitakuwa bien, ni ile tu.
Mnaomba nini?
Tunaomba tu Mungu atusaidie tukuwe na amani juu sasa tuko mu manyumba za kupanga na tuko waneko mjane, bwanangu alikufaka, lakini sasa banakia lipisha hii mataksi na sina kitu sichuru zake, mimi nakosa kama nifanye nini.
Malalamiko wangu mie ninayuzisha soja birere natembezaka, lakini kwa leo tuko natembeza wanatufunga sio mpaka turudie mkahembe porque pashe tunazoea tu ya kutembeza fasi yote washatukataza ya kutembeza.
Ndio mnaomba nini?
Naomba watusaidie she watembeza watuache huru, tuko natembeza juu makuta zishakatala, tukaikala fasi mwa tutapata murongo wa watoto.
Sisi kama wazee tunapenda amani, amani ndio tunapenda katika nchi yetu ya Kongo.
Mnaposikia watu wanauawa, wa ndugu zenu wanauawa kule Beni, mnajisikiaje?
Basi hatuwezi furahi ndugu yako akikufa, déjà na wewe yuko saa mwenye unakufa.
Juu ya watu wenyewe biko wanaiba franga za Kongo. Aseme na sisi tukifika Kinshasa hatutaanza ziiba na sisi tunasahau hivi vyote. Sio kesho yake ya kwanza. Kesho ya pili anauliza aseme bako wanawatosha kubalabala, hii masoko ya kubalabala biko wanawafukuza. Oro masomo ya bure aseme isha isha. Njo kesho ya pili ya mama sivile. Lakini nitakurépondre kesho ya pili kwanza ndio naanza nayo. Mama sasa anasema utoke kumbalabala uende uchuuze msoko, haiko kukuchukia. Mnajua nyie wote maaccident zile zinakuwa hapa kwa mashi mashi bandugu. Camion inakuya, ba mama wanaenda tafuta mrongo. Lakini kwenda kutafuta mrongo anaexpose maisha yake yeye peke. Camion inakuja inagonga 10 personnes, 20 banakufa, 30 banakufa. Sisi wakuu viongozi wa chama walisema mtu asikufe tena na alienda tafuta maisha. Mtoto akuwa analipa 8000 francs après 3 mois. Unasikia? Haiko kusema sema analipa masomo. Anapatia fonctionnement directeur kwa jua nini? Directeur aweze lipa mai yenye watoto watakuwa nakunywa kwa masomo. Auze papier hygiénique yenye watoto watakuwa natumikisha. 8000 francs tukizigabula mu 3 mois ni ngapi? Ni ma 2500 francs vile. 2500 francs ni kipande kimoya. Kumwezi banasema bwana na wewe sacrifice kipande kimoya uende ukipande kwa masomo kwa juu mtoto wako apate mai ya kukana kunya pale kwa masomo, bauze kifagia kufagia école. Njoo ile mama mais gratuité masomo inaendelea tu bure, mtayarishe tu kipande kimoya, masomo ni bure kabisa.
Kwa maswali ambayo nimejitahidi kwa kuweza kuwauliza wakuu viongozi. Swali yangu ya kwanza, nina maswali matatu tu peke yake. Swali ya kwanza ni ya kwamba tunawapenda nyinyi M23. Wakati mlikuya watu walikuwa wakikuliwa kama nyama, watu walikuwa wanapigwa kiolela, watu walikuwa wakinyanyaswa mwa haki zao ndani ya hii province ya Nord Kivu nafasi zingine, saa jinsi Kindu bako na walia seme mwende kuwagombola. Sasa wandugu wapenzi, munajua kwamba vita haijenge inabomoa. Sasa mbone wa jeune garçon wa mingi walikuwa wakitumika makazi hata na wababa kwa sasa kazi haziko tena, lakini tatizo kabambi na kusudi watoto wapate uniforme. Sa mie personnellement jusque là si apata hata na uniforme ya watoto, ni bachingaliki banaikala kunyumba na makai haziko. Ya pili ni kusema kwamba sisi Wakazi ya Goma, kuusingizi mnatupatia kuko inquiétude bila hypocrisie, kwa kuwadanganya ni mubaya. Nyinyi wa jeshi na kadhalika, kuhusu service de renseignement hamutaweza bila population. Kitu kinatukumba ni kitu gani? Hii taxe ya assainissement, aseme mujane alipe, aseme pardon, mujane alipe, mayatima walipe, wenye hawajiwezi walipe, tandis que na kazi yenye tulikuwa nazo swati tulikuwa tunafanya magardiennage, ba patron bashakaenda. Leo hii chômage ndio yenye inatesa population yetu, na tukienda kuiba tena tunajua kama kufungiwa yenu mtu haiko facile, anaweza na kufia mukasho. Alors baba, utusaidie, hatuwezi weza kuiba, mujifunze kwa ile kitu kwa ajili ya wenyewe wanateseka, kisha baadaye na kama ni kisoda tutakienda ndani na furaha na vitu vya na ile unyanyasi na haiko juu mulikuya kutugombola, hamuko sawa sawa na wale wenye wako kutunyanyasa, kutupiga, kututesa na kutuwia bure. Ile ndio swali yangu ya kwanza. Ya pili, mukontrole mzuri service zenye zinaangaje bakongomani. Kuko kitu wanaita ministère du travail. Ile ministère haifanye kazi jinsi inavyostahili. Watu ya kazi wengi wananyanyaswa ndani ya mabiro pasipo sababu. Wanakupatia salaire yenye iko très insuffisant. Juu ya nini? Hakuna service yenye inafanya suivi ya ile kitu. Unashinda na unatumika de 7h mpaka 18h, unatoka swati hapa mpaka Mugunga na Muguru, na hawatakulipia na transport, na watoto wanalala njala juu unachunga salaire. Salaire inafika hawatakupatia. Mungetusaidia kwa kuweza pia na kureanimer batu ya SNEL. Babandi wengine wako napita mumagiza, sababu gani? Kura wanatia bei ya sana par rapport ya pato ya wakaaji. Iko sa SNEL inaweza kuwa na iko na parti pris ile kitu juu ya nini?
Asante sana.
Banaleta taxe ya mingi sana kwa kuweza population isipate amani ndani ya mwangaza. Asante, Mungu awabariki papa.
Asante sana, asante sana. Mzee anapoze question za maana sana kabisa. Bandugu, tukamate question zote yetu turépondre ou bien turépondre moya moya. Sawa. Mzee anapoze question ya kwanza, anasema watu walikuwa wanatumika chômage ishakuwa, si vile? Ile ni kweli. Unaona sasa watu ya leta surtout. Batu ya leta wakati chama yetu ya MCM 23 ilibere hapa, batu wa leta ba mingi balikimbia. Si vile? Balikimbia, akamata tu gari yake anaenda Beni, anakamata gari anaenda Uvira, anakamata gari anaenda Kinshasa. Mtu saa ule anakimbia na fungulo, anakimbia na cachet. Anatuma service yake yote nafanya nini? Inafungiwa. Tuko tunabachunga wale watu warudishe macachet za leta, barudishe mafungulo za bureau, kisha kazi itaendelea. Batupatie na maliste ya batravailleur, kisha kazi zao zitaendelea. Juu leo tutasema tunafungula, hatuna cachet, hatuna fungulo, hatujue nani ndio travailleur na nani ndio haiko travailleur. Mtu alikuwa chef de bureau, alikuwa chef de division, anakimbia na fungulo na cachet, anakimbia na maregistre zote. Ndio maana tuko tunabasensibiliser. Kama unajua ndugu yako mwiko Beni, iko Kinshasa, iko Kisangani, mwambie arudishe afungule service ya leta.
Ku masomo ya Byahi mwende mchezee kufasi ingine, lakini hapo unaona tuko tunatia bio ya mupya, tuko tunapakala rangi ya mupya, musifike tena mnachafua wala mnapasula. Antuka bazazi mukataze watoto, muchunge watoto kumanyumba, basifike tena kuchezea hapa wala kutupa majiwe juu masomo tena isiharibike.